Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Taarifa kwa umma, Disemba 16 mwaka 2024. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesikitishwa na vitendo vya mashabiki kung'oa na kuharibu viti vya kukalia watazamaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, katika mchezo wa kugombea kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba ya Tanzania na CS Sfaxien ya Tunisia uliofanyika jana tarehe 15 Disemba mwaka 2024. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuchukua hatua kwa kuandikia timu ya Simba na kuwanakili shirikisho la kandanda Tanzania TFF ili gharama za uharibifu uliosababishwa wakati wa mchezo huo zilipwe. Mheshimiwa Waziri Kabudi amewataka mashabiki wanaoingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuacha vitendo vya uharibifu wa uwanja kwa kuwa wanasababisha hasara kwa serikali na kuharibu ubora wa uwanja. Vitendo vilivyofanyika jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa havikubaliki na sio vya kimichezo, na kuelekeza katibu mkuu kuchukua hatua mara moja, pamoja na kuandikia Simba na TFF wapeni ushirikiano polisi ili watu wote waliokuwa wanang'oa viti na kuvitupa wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Lazima tabia hii ikomeshwe, amesema Profesa Kabudi. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Unamalizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa kindege cha Paisha Pesa, ushinde zawadi kemkem. Kila siku kuna simu janja aka smartphone, smart TV kila wiki na zawadi nyingine kibao. Ukija kwenye maokoto sasa, ushindi wa kawaida ni hadi milioni 25 kila siku, na weekend tunatoa shilingi milioni 5, huku bonus, free bets na rain aka mvua zikimwagika kila saa. Vyote hivi unavipata kwa shilingi 100 tu. Tembelea sasa www.paishapesa.co.tz. Weka pesa na cheza mara nyingi zaidi ushinde. Kumbuka ni shilingi 100 tu inakupa zawadi kibao. Kwa maelezo zaidi tupigie 0748770460 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook @PaishaPesa.